Leo nataka tuwaze kwa dakika moja tu. Watoto wetu wanaamka asubuhi, wanavalishwa sare na wanapelekwa shuleni kwa amani tu. Wanacheka, wanasoma, wanafurahi, lakini wapo salama. Lakini je, tuliwahi kufikiria au kuwaza watoto wa Gaza? Watoto wa Gaza jinsi gani wanaishi? Mtoto wa Gaza haamki asubuhi kwa sauti ya ndege angani, bali kwa mlio wa mabomu. Haendi shule kwa sababu shule yake ilishabomolewa. Hawezi kucheka kwa sababu macho yake yalishuhudia ndugu zake wote wakifukiwa na vifusi. Na sisi tulio mbali na vita, tulio na utulivu na kadhalika, tuwafundishe watoto wetu kuthamini amani wanayoishi nayo, kwa sababu amani ni neema kubwa sana katika maisha. Tuwakumbushe kuwa elimu ni zawadi kubwa, lakini kwa wengine imekuwa ni ndoto isiyofikiwa. Usimfundishe mtoto wako tu kusoma na kuandika, mfundishe pia kusikia kilio cha wengine, kuwahurumia waliojeruhiwa, kuwapigania waliopokonywa haki zao, kwa sababu mtoto wa leo ndiye kiongozi wa kesho, na kesho bora hujengwa leo hii kwa elimu, kwa huruma na kwa sauti ya haki.